Kwa kufungua biashara. Unafahamu kwamba una biashara nyingi lakini hii ni mojawapo. Unajua Barnaba ana biashara ambazo sisi tunazijua na ambazo hatuzijui.
Hatuzijui vile vile.
Na sio kwamba tusizozijua ni mbaya, hapana, ila tu hajaamua kuziweka wazi na ni biashara kubwa zaidi. Sawa?
Ana hela yule.
Barnaba ana hela. Sasa tukupongeze sana Barnaba, eh. Hongera sana kwa duka la simu.
Halo,
Halo,
Barnaba Classic.
inakuwaje?
Mambo vipi boss?
Bomba kabisa.
Unaongea na Mo Savage hapa wa Dizzim Online na hapa ni Dizzim Court. Naomba nikuulize maswali mawili, moja kidogo hapo ndugu yangu. Najua umelala, umechoka na majukumu na biashara pia.
Karibu sana.
Kwanza hongera sana Barnaba, mimi mwanao hapa Dini.
Mnaendeleaje sasa?
Tunaendelea vizuri sana. Hongera sana. Ingawa tukupata mwaliko lakini hongera.
Anaomba hata kavala simu tu kama anaweza akapata.
Aje achukue na simu kabisa.
Ah, inshallah tutakuja. Sasa Barnaba,
Ndio.
tunataka tujue kwanza kuna watu wengi ambao tumeona umewaalika lakini kama hawajafika pale, walikupa taarifa ama hata wewe mwenyewe umeshangaa? Na tukiangalia Barnaba ni kati ya watu ambao wanahudhuria sana kwenye hizi event za master, unajitoa sana Barnaba.
Unajitoa sana.
Tuanzie hapo kwanza, nini kinaendelea?
It's not a big deal issue watu kuja au kutokuja. Kikumbuka lazima ujue Saturday ni siku ya kazi kwa wasanii wengi. Kwa hiyo na hiyo sio kitu, hiyo sio big issue kwangu.
Yeah.
Watu kuja kwa wingi au wasiokuja, lakini pia kama uliangalia tukio lilijaa watu wa kutosha sana.
Of course, wengi sana tuliona.
Mm.
Kwa hiyo hao wananitosha na wasiokuja pia huenda wametingwa na kazi. I'm not here to blame anyone, na mara nyingi sio vitu big deal sana kwangu. Nampa mtu mwaliko, anayefika ni sawa, asiyefika pia naheshimu, kwa sababu kila mwanadamu ana majukumu yake pia.
Na okay.
Na si vyema saa zingine kulazimisha kitu chako kionekane cha muhimu kuliko cha mwenzio.
Ni kweli, ni kweli.
Ah.
Kwa hiyo naheshimu sana, kwangu sio big deal watu kuja kufika au nani hajafika, hiyo sio issue sana kwangu ya kuizungumza.
Na okay, sawa. Na wazo la hii biashara ambayo umeifungua sasa hivi lilikuwa la muda mrefu ama sasa hivi tu umejikuta kuna pesa umeipata ghafla kwa sababu ngoja nifanye hiki kitu ama vipi?
Biashara ni kitu ambacho nakipenda muda mrefu.
Yeah.
Electronic ni kitu ambacho nakiwaza tangu miaka mingi.
Mm.
Nakipenda, ni moja ya vitu ambavyo navijua. Nimeishi nikiwa nasoma tangu darasa nikiwa napenda kufanya masomo, kujifunza electronic kwa maana vitu vya umeme.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. So hata nimeingia ni kitu ambacho naamini nitakimudu kwa sababu nakipenda. Nimekuwa nikivitumia baadhi ya vitu nikivifanya, lakini ni ulimwengu ambao niko nao sharp sana.
Mm.
Kwa hiyo kufanya kitu unachokipenda ni rahisi kuleta matokeo kuliko kulazimishwa au kufanya kitu kwa miemko. Kwa hiyo wazo niko nao muda mrefu. Saa zingine labda uwekezaji tu unachelewa kwa sababu ya vipato tulivyo navyo.
Yeah.
So muda umefika, nimeona naweza kujisikiza sehemu zingine, ukitoa muziki kama nina hela naweza nikawekeza sehemu, nimeamua kufanya hivyo. Kama unavyoona mtu mwingine ambaye anaweza akawekeza pesa yake kwenye biashara yote tu, iwe machungwa, nyanya, genge, tofali.
Mm.
Na mimi ndo nimefanya hivyo hivyo.
Okay, sawa. Lakini una biashara zingine pia, mimi nafahamu una biashara zingine kubwa tu ambazo hujaamua kuziweka kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio, ni kweli.
Ya, na kwenye duka lako hasa, kwa sababu sisi hatukupata bahati ya kufika pale.
Yeah.
Kwenye duka lako hasa kuna nini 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 na nini ambavyo mtu akifika hapo anavipata?
Sema kweli, cha kwanza kuna simu zote unazojua
Wow.
kuanzia iPhone maana kuanzia 11 mpaka 17,
Okay.
lakini Samsung zote ziko kuanzia XS, kuanzia 5 combos mpaka S920 na kuendelea na zingine zote unazojua. Nokia zipo, viswaswadu vipo, na vizuri. Simu za aina zote unazojua zipo. Namba mbili, kuna accessories zote unazozifahamu pia za simu, kwa maana ya makava, screen protector, lens, na vizuri, iPad za watoto,
Mm.
oda za magari, vifaa vya magari. Lakini pia kitu kingine kizuri, bei zangu ni elekezi ambazo ni bei ambazo affordable price.
Oh.
Kwa mfano nakupa mdogo wa kijinga tu,
Wow.
Mm.
Vinokia vatocho tangu tumezoea kununua 35, 30, 40.
Ndio.
Kwangu ni 20 mpaka 25.
Wow.
Na
Safi sana.
Na hizo bei ni za sasa hivi tu wakati umefungua au zitakuwa ndio endelevu?
ni original. Mpaka nitakavyoendelea, because target yangu sio kumuumiza mteja. Target yangu ni kupata wateja wengi, faida nyingi kwa wateja wengi, sio faida nyingi kwa wateja wachache. Kwa hiyo naamini the more nitakuwa na customers wengi wa kununua mzigo kwa wingi na ukaondoka haraka, ndio the more nitakuwa na mzunguko mkubwa wa pesa na kuingiza faida.
Na
So for instance, hizo bajeti ambazo kwamba leo nivute wateja, hapana, ndio zitakuwa hivi.
na
iPhone zote unazonunua pembeni huko sasa kazi zinapungua, Imepungua sana, labda ni shilingi 20,000, 10,000, 30,000.
Mm.
Hapa kwangu kuna 150 tumepunguza, karibuni 150,000 imetolewa kulingana na bei unazonunua na nana active. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani tunatengeneza bei kwenye mazingira mazuri, lakini pia Mungu akijalia, target yangu kubwa baadaye ni electronic, kwa maana vifaa vya muziki, kuanzia sound card, kamera, pods, hizi mic za kurekodia podcast na nini, kwa sababu nimekuwa kwenye muziki na vifaa vya muziki na studio,
Mm. Ah, okay. Mm.
Mm.
watu wa makamera, graphics wanahitaji nini, kuuza laptop na nini, screen hizo hizo ndo one of the best target ya biashara yangu, kwa sababu niko kwenye entertainment.
Mm.
Najua moja ya shida na wimbo mkubwa wa watu wa entertainment wanalia ni kukosa equipment nzuri zenye quality na zenye ubora.
Yeah, sure.
Yes, kwa nadhani hiyo ndio one of the best target. Na hiyo Mopao 24 limeanza sasa hivi, ndio maana tunaita Mopao 24 online, kwa maana we have to make sure everybody, kila mtu anakuwa
Mm.
anafurahia ulimwengu wa digital kwa vifaa vizuri, lakini kwa bei nafuu.
Mm. Mkopo je, tunaweza tukapata mkopo tunalipa taratibu taratibu?
Mikopo sijaanza kutoa kusema kweli, sababu branch yangu sio kubwa kihivyo.
Mm.
Ah, okay.
Ni kubwa lakini haijakuwa kubwa kuanza kukopesha watu. But kwa sasa nauza, na ukija na simu yako unataka kuvunja kuhamia kwenye simu nyingine, tunatathmini simu
Mm.
Ah, yeah, top up.
yako, nafanya pia hivyo na top up yako. Lakini in future kwenye 2 months mbele au miezi miwili mitatu mbele nitafanya pia mikopo,
Okay.
Ah, okay.
Kwa,
kwa sababu lazima nilijue soko, nijue wateja wangu, nijue biashara. Mimi ni mgeni kwenye hii biashara kusema kweli, nisizungumze kama mtu ninayefahamu sana,
Mm.
mm.
pia ni mgeni, najifunza kwa watu kama kina Billnass.
Kwa kifupi sasa hivi Barnaba naye kama muuza iPhone yani.
Yaani mimi sio muuza iPhone, mimi ni muuza vifaa vya electronic.
Mm.
Ukiniweka iPhone maanake ninauza simu za iPhone peke yake.
Eh, kweli kweli.
Yes.
Ulikuwa unataka kusema mkaka wa makumbusho au wa Sinza?
Hongera sana. Ah, Barnaba hawezi kuwa hivyo. Barnaba brand. Yaani udini huyu.
Ndio ulikokuwa unaelekea huko.
Ah, we Barnaba brand, huyu msanii mkubwa.
Okay, sawa. Okay Barnaba, kwa namna ambavyo umeelezea na nini na kila kitu tumekielewa, lakini hapo uliposema kwenye bei hapo wewe unakuwa hutaki kumuumiza mteja, si ndio?
Ndio.
Sasa hapo kwa hao vijana hao ambao wao wanauza bei kubwa kubwa hao, huoni kama kuna kijivita kidogo hapa kitaanza hapa?
Eh, kama unaingia kwenye vita.
Hamna vita, hamna vita. Biashara kila mtu anaangalia namna anavyotaka kuwekeza. Kwa sababu hata mimi bado ukiangalia ukifuatilia naweza nikaa napata hasara,
Yeah, kweli.
Mm.
lakini hasara ambayo nimeamua kuivaa.
Okay.
Hakuna mtu asiyepata hasara, hakuna mtu asiyepata faida. Inategemea umeweka biashara yako kwenye ngo gani. Kwa hiyo hamna vita hapo.
Kwa sasa hivi unajitangaza kwanza.
Ndio maana maduka ya simu yako mengi, pharmacy ziko nyingi, sheli za mafuta ziko nyingi, na watu wanafanya kitu kimoja.
Mm. Kweli.
Okay, basi sawa Barnaba, tumekusikia na tumekuelewa na asante sana kwa ushirikiano wako.
Si tukupongeze tu na
Kupongeze.
Nawashukuru sana, nawashukuru Mungu.
tunakutakia kila la heri pia.
Aya, sawa.
Pamoja sana.
Kuna swali ulikuwa unataka kumuuliza umeshindwa.
Ndio umeliingizia pale pale.
Sio hilo. Wewe ulisema unataka kumuuliza hivi, kwa nini auze yani sim nini? Yani ulisema kwamba yeye brand aliyokuwa nayo kubwa labda ange
Nimeogopa. Eh, kwamba angeweza kufungua kampuni na sio duka.
wewe si ndio ulisema hivyo? Kampuni gani? Yaani aweke kampuni ya simu, awe na kampuni ya simu?
Auze na anaendesha hata simu zenye brand yake. Mopao Phones.
Ah, tafadhali bana.
Kwani inashindikana? Si unazama tu China hapo watu wanakutengenezea simu. Brand yako tu fresh, mbona watu wanauza hiyo? Ni strategy tu ambavyo unaweza kujipanga.
Okay. Lakini kwa upande wa Tanzania iko kitu mimi naona kwamba hivi unaona
Labda tu watu wanaweza wakasema kwamba Barnaba kwa brand yake wa kufungua duka la nani la simu, labda mtu anaweza akasema hivyo.
lakini yes, mtu atasema hivyo, lakini mimi naona kitu kikubwa. Na hivyo ulivyosema swala la kuanzisha kitu, unaona Masudi Kipanya alianzisha gari yake ya umeme.
Eh.
Unaona watu walivyokaa, watu wengine ambao wanasema nipende gari ya umeme, si unaona watu
Kwamba wanahisi itakuwa miayusho, haina ubora.
yani no.
Yaani kwa kifupi ni kwamba
Yani kwamba namna ambavyo Watanzania tumejiweka sio watu ambao tunaaminiana wenyewe kwa wenyewe, vya kwetu wenyewe,
yani hatuamini vya kwetu. Yaani wanaona kama unaenda kumuingiza sehemu, unaenda kumuingiza chaka, lakini kumbe mtu ame
chaka, umeelewa? Mi leo hii hata nitengeneze lipstick zangu, si ndio? Niandike pale Dini lipstick, si ndio?
Eh.
Nikizileta hapa watu wataanza, haiwezekani, zile zile itakuwa ameweka sijui nini, yani utapaka mwenyewe, sio?
Utapaka sana we mwenyewe mpaka utakula mtaji ninavyokuambia.
Unaelewa eh? Kwa namna ambavyo sisi Watanzania hatuaminiani na watu wanaosema kwamba Barnaba kwa ukubwa aliokuwa nao isingekuwa lile duka, nafikiri wanakosea. Barnaba ana maduka, ana biashara nyingi sana ambazo anazifanya, si ndio?
Ana biashara zingine. Lakini kingine ni kwamba hicho wasanii kutokutokea kwenye event yake
Hilo ndo, lakini umemsikia hapa alichokisema Barnaba? Amesema kwamba hataki kujipa umuhimu, yani ndani ya, lakini kwa namna fulani kama ameumia.
ndani ya mtu mwingine. Lakini sasa unajua yani ukimsikiza mazungumzo yake kinamuuma.
Kwa hiko kimemuumiza.
Yani hivi wewe ualika watu 20 waje wawili, wewe unajisikiaje?
Watu walikuwa wengi pale.
Hivyo wananielewa wasanii.
Kuwa na watu wengi sio tatizo. So Barnaba, ngoja.
Asinge post. Yaani Barnaba unajua angefanyaje?
Barnaba Angewalika inbox.
Angesemaje? No, angewalika inbox.
Hii tabia kualika watu na kwa post inabidi watu waiache hii.
Alafu hii tuiache. Yes.
Waalikwa watu inbox tu.
Yeah, au
Anayepostiwa confirm asema bana mimi Barnaba naja au mimi Dini nakuja.
nakuja.
Kwamba huyu confirm na aripost na hiyo nani kabisa ili tujue uwepo wake.
Kweli.
Kwa sababu gani unajua? Ile ni mtu anakuchora.
Eti Barnaba anasema wengine wako busy sio? Amna bana, ubize gani?
Bize. Hawana wakilishi au?
Pale unaingia pale hata dakika 5 Barnaba amekuona, oya sikia.
Bana vipi bana shukuru kidogo.
Mimi kuna 1 2 3 4 5 sema nini fresh ongera. Pale sisi waandishi wa habari tushakuona. Tushaona kwamba mtu fulani amekuja kwenye show ya Barnaba.
Sasa kuna nani ya Barnaba akaja Malibu yule msanii wake yule.
Eh?
Ngoma inaitwaje ile? Yule msanii anaitwa Malibu, unamjua ngoma ya hip hop ile unaijua? Yupo yule. Na nani yule?
Mr. Chekelea tu.
Sio Chekelea, Cheka tu Koi Mzungu.
Chekelea Cheka tu Koi Mzungu.
Yaani hivi kweli wasanii ndo Koi Mzungu anaenda kumsupport Barnaba kweli, wasanii wengine wote hawajaenda kwa kweli.
Ameenda pale. Sio kitu kizuri. Barnaba hapa kuna cha kujifunza.
Na mwingine alojitoa ni nani?
Hakuna cha kusema kwamba sio wako busy, hakuna cha nini Barnaba hapa.
Haya masuala hayahitaji kumwachia Mungu, haya ni masuala ya kushughulika nayo wenyewe.
Barnaba hili swala usimwachie Mungu.
Yaani hilo kwa kifupi.
Ili shughulika nayo mwenyewe. Kwa sababu ushajitoa sana. Mimi sisi tunaona sio waandishi habari, tukienda kwenye events za wasanii tunamwona Barnaba anaalikika na anapendeza na bebi wake pembeni.
Barnaba akialikwa anaalikika na anatimba kwenye shughuli ya mtu.
Wewe aliendaga hadi ile hivi ile ilikuwa nini Tabata pale kulikuwa sijui na club gani ile, kulikuwa sijui na nini gani. Barnaba alienda na mke wake, tena aendi peke yake, anambeba na mkewe.
Alienda.
Hem, fikiria kwanza.
Na hata juzi kwenye nani ya Zuchu alikuwepo Imbeju.